MPWAPWA News TV, kioo cha nyumbani.
Kwa majina naitwa Paulo Kenneth Ngoile, ni katibu wa TUGHE tawi la idara ya afya Mpwapwa, lakini vile vile nina dhamana nyingine ya mjumbe wa kamati tendaji ya TUGHE mkoa pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu wa TUGHE taifa. Sisi kama wafanyakazi sasa hivi tupo katika juma hili la kuelekea kwenye sherehe zetu za Mei Mosi. Kwa kifupi niseme tu kwamba tunapoelekea kwenye sherehe za Mei Mosi tuna furaha kubwa kama wafanyakazi. Tunapokuwa tunaelekea kwenye sherehe hizi za Mei Mosi, kwanza ndio sherehe yetu kubwa sisi kama wafanyakazi. Pia katika sherehe hizi za Mei Mosi sisi kama wafanyakazi tukaelewa kwanza kwa nini tunasherehekea sherehe ya wafanyakazi siku ya Mei Mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 5. Mei Mosi ilitokana na vuguvugu la wafanyakazi wenzetu wa wakati huo katika kutetea na kupigania maslahi ya wafanyakazi. Kwa sababu kama mnavyofahamu historia ya wafanyakazi inaanzia kwenye masuala ya utumwa. Sisi wafanyakazi hapo awali tulikuwa tuna kama watumwa na kupinga ile biashara ya utumwa. Lakini tunalishukuru vile vile bunge la Uingereza wakati huo kwenye mwaka 1807 kutoa tamko rasmi sasa la kuzuia biashara hii ya utumwa. Na baada ya kuzuia biashara hiyo ya utumwa ilipelekea sasa kuanza vuguvugu jingine la mapinduzi ambazo zingeweza kufanywa na mashine tulikuwa tunazifanya sisi wafanyakazi. Kwa hiyo wenzetu wa wakati huo walianza vuguvugu hilo, ndilo lililopelekea mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo tunapongeza na tunashukuru wa 1827 katika mji wa Philadelphia huko nchini Marekani, chama cha kwanza cha wafanyakazi kinaundwa 1827. Na kiliundwa ni baada ya wafanyakazi kuona juu ya unyonyaji ambao ulikuwa unafanyika, hususan masaa mengi ya kazi. Hapo awali wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi masaa mengi, masaa 12, 14, wengine hadi masaa 20. Lakini vile vile wafanyakazi walikuwa wanakosa ule uhuru wao. Hadi 1834 kwa mara ya kwanza sasa wafanyakazi wanaanzisha vuguvugu kwa kuandamana, kuonyesha kwamba sisi kama wafanyakazi tupo serious na kweli tunadai haki zetu. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu. Mwaka 1886 tunaona kwamba shirikisho la kwanza la vyama vya wafanyakazi nchini Marekani linaundwa, na mwaka 1889 tunaona wanafanya mkutano wao mkuu wa kwanza ambao ulifanyika nchini Australia, na mwaka 1876 wanafanya mkutano wa pili katika jiji la Paris. Lakini hayo yote ilikuwa ni kujadili masuala ya wafanyakazi, ni kuona kwamba je, tunaweza vipi kumkomboa huyu mfanyakazi kuondokana kwenye unyonyaji na dhuluma ambazo wanakuwa wanazipata, na hususan masaa mengi ya kazi pamoja na stahiki nyingine. Lakini wakati wa vikao vyote walikuwa wameshaipitisha sasa hii tarehe 1 Mei iwe ni kama siku ya harakati kwa wafanyakazi kila mwaka, ili kuweza kuzikumbusha serikali za wakati huo kwamba yale ambayo tunayadai bado tunaendelea kuyasisitiza ili tuweze kuyapata. Lakini kipekee kabisa katika mwaka 1880 walikamatwa, waliwekwa mahabusu magerezani na wengine waliweza kufunguliwa kesi na ikatolewa hukumu ya kunyongwa. Lakini kipekee kabisa wafanyakazi bado walikuwa na ule moyo wa mshikamano katika kudai haki zao. Kwa hiyo wakati hukumu ile ya kunyongwa inaenda kutekelezwa, mfanyakazi mmoja aliweza kujilipua au kujiua pale. Hivyo basi ikapelekea kuamsha hasira kubwa, kuamsha lile vuguvugu sasa la kudai haki na hasira kubwa kwa wafanyakazi. Hivyo ni vizuri kama wafanyakazi tukaelewa hili kwamba tunapoenda kusherehekea Mei Mosi tarehe 1, ni vizuri tutambue kwamba wako wafanyakazi wenzetu wakati huo walijitoa sadaka wao, ambapo sisi leo hii tunakula matunda haya Tanzania. Vuguvugu pia la vyama vya wafanyakazi au la wafanyakazi pia lilikuwepo joto hilo, na homa hiyo au vuguvugu hilo lilianzia tokea mwaka 1927, ambalo vuguvugu lile sasa hadi lilipelekea kuanzishwa kwa chama cha ukombozi ambacho kilikuwa kinaitwa TAA, Tanganyika Africa Association, lakini kudai maslahi yao, lakini wakaona kwamba tunadaije maslahi yetu wakati kwanza hatupo huru, nchi yetu bado ipo inatawaliwa, ikapelekea kuanzishwa chama hiki cha TANU. Lakini chama hiki kiliendelea na vuguvugu lake, na ndiyo chimbuko sasa baada ya kuja kufa kikaja kuzaliwa chama cha nini? Chama cha TANU mwaka 1954.
Lakini mwaka 1950 vyama 10 vya wafanyakazi Tanzania viliweza kuungana na kuanzisha shirikisho la kwanza la wafanyakazi ambalo lilikuwa linaitwa Tanganyika Federation of Labor, TFL, ambalo shirikisho hilo lilikuja kuanzishwa mwaka 1955. TANU inaanzishwa mwaka 1954, TFL inakuja kuanzishwa mwaka 1955. Na kiongozi wake wa kwanza mkubwa wa shirikisho hilo alikuwa ni kiongozi wetu mkubwa mwenye heshima ndani ya taifa hili ambaye alikuwa ni mzee wetu Rashid Mfaume Kawawa, the Lion of War, au tunamuita Simba wa Vita. Huyu ndio alikuwa kiongozi wa kwanza wa shirikisho hilo. Lakini tu niseme kipekee kwamba hata historia ya ukombozi wa taifa hili linatokana na wafanyakazi. Mwalimu Nyerere anakuwa kiongozi wa kwanza wa TANU, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtumishi na alikuwa ni mwalimu katika chuo cha St. Francis College pale Pugu, ambao leo hii tunaita Pugu Sekondari. Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu pale, alitokana na sisi wafanyakazi, ndipo akaenda kuasisi vuguvugu la kupata uhuru katika nchi yetu. Lakini tunaona mwaka 1956 Rashid Mfaume Kawawa anaachana na shirikisho la wafanyakazi TFL na Mwalimu Nyerere anamuita, anamuona miongoni mwa wafanyakazi kwamba ni mtu mahiri ambaye anaweza kusaidia katika chama cha TANU katika kuleta vuguvugu la ukombozi. Na mwaka 1957 Rashid Mfaume Kawawa ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu anatoka kwenye shirikisho TFL na anaenda sasa kujiunga na TANU kumsaidia Mwalimu Nyerere kuleta ukombozi wa taifa hili. Na tunaona wafanyakazi hao wawili ni kweli walikuja kutuletea ukombozi katika taifa letu. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tunajivunia kufa na kuja kuanzishwa NUTA, National Union of Tanganyika. Kwa hiyo baada ya NUTA kuanzishwa ile mwaka 1964, mwaka 1967 kwenye Azimio la Arusha tunaona Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza anatuheshimisha wafanyakazi. Ukisoma Azimio la Arusha kurasa za mwishoni kabisa kuna sehemu imeandikwa kwamba sharti uwe kiongozi wa nchi hii ni lazima uwe mkulima au mfanyakazi. Kwa hiyo wakati zimeanzishwa jumuiya ilikuwa inaitwa JUWATA. Kwa hiyo JUWATA ilikuwa ni jumuiya ya wafanyakazi ndani ya chama tawala. Japokuwa hasara yake wakati huo ilikuwa ni jumuiya ya wafanyakazi, lakini hatukuwa huru, hatukuwa na uhuru kwa sababu tulikuwa ni ndani ya mfumo wa kisiasa. Kwa hiyo lakini kipekee sisi kama wafanyakazi bado tunamshukuru Mwalimu Nyerere kwa sababu aliona thamani yetu na kutuweka katika nini? Kutuweka katika mfumo huo. Lakini haikuishia hapo tu. Vile vile ilipofika kwenye miaka ya 1990 wakati tunaenda kwenye mapinduzi, tunapoenda kwenye mfumo wa vyama vingi sasa. Na kama mnavyofahamu sera ya mfumo wa vyama vingi ilikuwa inahusisha ukuaji wa demokrasia. Na unapoongelea ukuaji wa demokrasia kwa sisi vyama vya wafanyakazi tunahitaji sasa kupata vyama huru vya wafanyakazi ambavyo havifungamani na siasa au havifungamani na upande wowote. Zaidi zaidi inajikita katika kutetea yale maslahi ya wafanyakazi pasipo kufungamana. Kwa hiyo wakati huo sasa JUWATA ilienda kufa na kuzaliwa OTU, Organization of Tanzania Trade Union. Lakini OTU ilikuwa ni chombo cha mpito ambacho kiliundwa kwa lengo sasa la kuja kusajili vyama huru vya wafanyakazi. Na OTU iliweza kufanya kazi yake, na mwaka 94 ndipo ambapo vyama vya wafanyakazi sasa, vyama huru vya wafanyakazi viliweza kupatikanika. Na chama ambacho kilipata registration namba 1 ni chama cha TUICO, wafanyakazi hao wa viwanda pamoja na biashara. Lakini sambamba na chama ambacho mimi pia kimenipa dhamana, chama cha TUGHE, mwaka huo pia na sisi tuliweza kupata usajili kupitia OTU na kuweza kufanya kazi zetu. Na sisi wakati huo tuliweza kujinasibu kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Kwa hiyo tuliweza kuchukua kundi lote la wafanyakazi wa serikali pamoja na kundi la afya. Na afya kama sekta, kutokana na umuhimu wake, tuliona pia no tuiheshimishe. Ndio maana tukaweka lile neno afya kutokana na umuhimu wa kisekta hiyo. Lakini ilipofika mwaka 2001 hii OTU iliweza kwenda kufa na kuzaliwa sasa TUCTA, ambayo ni Trade Union Congress of Tanzania, ambao sasa hili ndio shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania ambalo sasa linafanya kazi mpaka leo hii, ambapo shirikisho hilo lina vyama 13 ambavyo vinaunda shirikisho hilo, na ndio shirikisho lililopewa dhamana katika taifa letu la kusimamia masuala ya wafanyakazi.
Na shirikisho hili linaongozwa na rais wake Tumaini Nyamuhokia pamoja na katibu wake mkuu ambaye ndugu Henry Mkunda ambaye anatoka kwenye chama changu, chama cha moja. Mwajiri aweza akasikiliza mtu mmoja mmoja, lakini tukiungana kwa pamoja, kwanza tunaongeza nguvu kupitia vyama vya wafanyakazi. Viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi katika ngazi ya matawi mpaka ngazi ya kitaifa, wanapokuwa wanaenda sasa kuongea na waajiri wetu, yule mwajiri amwangalie yule kiongozi katika sura ya mtu mmoja, anajua huyu ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi, kuna watu nyuma yake, kuna haja ya kumsikiliza na kuna haja ya kumtekelezea yale ambayo anakuwa anayataka. Kwa pamoja, na tunapoungana kwa pamoja, hata hao waajiri wakishagundua kwamba sisi tuna umoja, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kutekeleza yale ambayo sisi tunayataka. Lakini tusipoungana kwa pamoja kwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi, tusitegemee kwamba kutakuwa na nini, kutakuwa na mabadiliko katika ulimwengu wetu wa kazi, hususani katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nipende kuwasihi wafanyakazi wote, wale ajira mpya na wale wakongwe ambao bado hawajajiunga kwenye vyama vya wafanyakazi, basi wakati ni sasa. Unaponisikiliza hapa, wakati ni sasa wa kwenda kujiunga na vyama hivi vya wafanyakazi. Na kauli mbiu yetu kama ambavyo inasema, inaongelea juu ya ajira za staa pamoja na mishahara bora. Na tunapoongelea ajira za staa, tunaongelea ajira ambayo inalinda utu, heshima na thamani ya mfanyakazi. Toe rai kwa serikali, kikokotoo kimetolewa, lakini bado wastaafu wanacheleweshewa mafao yao. Hiyo imekuwa ni tatizo kubwa.